Ndio.
Sasa mwanaume anahitaji vitu vichache sana, yaani ni kumheshimu, kumjali na hata akirudi kazini hakikisha uvai ya ndani mwanangu.
Ndio. Sawa baba, nimekuelewa.
Sasa na unajua tena kitu kingine, hata ukipika ugali mwiko ule usisahau kulambalamba, usicheke.
Eh. Sawa baba.
Haya.
Basi fanya hivyo, naomba basi uje nyumbani. Maana kila siku mimi naongea na wewe lakini mwenzangu hata kunielewa unielewi.
Mimi
Kwa sababu unanifanyia hivyo lakini
mpenzi wangu, kwani shida nini? Kwani kuna lazima gani mimi kuja nyumbani kwenu jamani? Eh? Alafu nishakwambia mpenzi wangu kwamba kuja kwenu kuna process lazima nizifanye. Lazima niende kwa utaratibu. Siwezi kuja tu ili mradi nimekuja. Sina chochote mimi. Nitakuja nyumbani kwenu moja kwa moja tu nijilete tu, babako yuko pale, mamako yuko pale. Mimi nakuja tu moja kwa moja tu kweli?
nisikize kwanza nikwambie.
Eh?
Hizo habari za process zote achana nazo. Kwa sababu process zitakuja baadaye. Mimi nyumbani nishakuelezea kila kitu, nimeshamwambia mama, nimeshamwambia baba kuhusu wewe kila kitu.
He?
Kwa hiyo anakujua vizuri.
Sasa kama ushaambia kuhusu mimi, sasa mimi wa nini tena kwenda? Ushaambia kuhusu mimi wanijua. Sasa ana haja gani tena kwenda jamani?
Sasa kwani mimi si nimeelezea tu kwa maneno na nimekuelezea tu jinsi ulivyo lakini
Sasa kumbe shida ni sura tu. Wewe una picha zangu? Waonyeshe picha zangu, chukua picha, waonyeshe bwana baba mama ndio huyu hapa, sura yake hii hapa. Waonyeshe picha. Kwani haja gani mpaka mimi lazima niende kwenu jamani?
aha, kumbe wewe unipendi eh? Kumbe unipendi, si ndio?
Basi sawa. Basi nakuja tena basi sawa. Tusigombane, sio vitu vidogo, nakuja sawa. Sio na wasiwasi. Wewe uniamini ha?
Sawa, ila usichelewe, unakuja saa ngapi?
Nakuja muda saa 2 wote tutakuwepo saa 2 wazazi wako.
Muda wote tupo.
Mpo. Basi ndio utakuja saa 2 usiku. Unajua lazima nileta matunda nini hata mama akiniona ile au unasemaje?
Nitafurahi.
Kwa vipi baba?
Safi ndugu yangu.
Kama kana ndugu yangu.
Fresh ndugu yangu.
Uonekani mzee.
Ah, nipo tu harakati za mtaani hapa kutafuta ugali.
Mwanangu, mimi na issue fulani nataka unisaidie.
Issue gani tena?
Kuna dem fulani hivi anaitwa MAYRAH, unampata yule dem mwembamba hivi kimoja fulani hivi.
Si yule kimodomodo mna mahusiano naonaga mnazurura sana mtaani hapa.
Mambo zenu.
Mwanangu, fresh. Wangu yule demu yule. Anataka mimi nikajitambulishe kwao.
Yaani ukajitambulishe kwa yule MAYRAH kimodo.
Eti mimi niende kwao. Mimi afu yule demu simtaki wala nini, namchezea tu. Mimi napiga napita hivi, simtaki wala nini. Ila ananiambia, oh, twende nyumbani, sio wazazi wangu wakujue. Kwa mwanangu da.
Kwa hiyo ulikuwa unataka msaada gani kwangu mimi?
Mimi nataka mwanangu nataka ifanye hivi, unisindikize niende kwao. Twende tukawazugezuge tu pale. Fresh, mimi dem nimpeleke wapi yule mtu kama yule, mimi namewa nini sasa?
Sasa mwanangu hapo kama pele ndo limepata mkunaji.
Au unasemaje?
Sasa hapo tunaenda kucheza kama picha.
Mimi nakukubali mzee.
Eh? Yaani mimi siwezi nikakuangusha bwana.
Nakukubali mzee.
Kaka, amani. Mangi yuko wapi?
Alikuwepo hapa, katoka, alikuwepo sasa hivi hapa. Alikuwepo katoka yupo.
Ah.
Fresh. Kwa mwanangu ndio hivyo yani. Kwa yule mtu mimi simtaki wala nini. Ya sababu analazimisha kwenda kwao. Mimi nataka niende tu nikazuge tu basi ama gani vipi na mimi napiga napita hivi.
Ah, sawa basi hamna shida.
Kwa mwanangu kesho mimi nitakucheki saa 10 hivi.
Yaani hapo saa 10. Ah, basi hamna shida, wewe utanipigia mambo mengine yataenda fresh.
Bana na mwanangu.
Mimi kwa nimsubirie Mangi hapa, kuna kamzigo na kasubiria hapa.
Fresh. Oh, usika sababu Mungu issue tuifanye.
Simu tu mwanangu tupigane.
Aliona noma mwanangu. Sasa baridi baba.
Poa poa.
Hey, ndio mrudi kazini sasa hivi mdogo wangu.
Ndo narudi.
Niambie.
Poa, safaria wapi?
Ah, naelekea hapo juu baba akaniagiza.
Sasa dada, hivi uliniambia kesho nyumbani kuna ugeni?
Niambie.
Ndio nakuja simu mwambie nataka kukuoa.
Ndio.
Vipi? Hauna picha yake?
Sio subiria tu kesho ili uone surprise.
Dada na wewe. Unionyeshe kama unayo.
Wewe naye unapenda vya haraka wewe.
Nionyeshe bwana dada na wewe.
Haya, sawa. Mzuri eh? Mbona unaguna?
Hamna. Tungoje hiyo kesho.
Sawa. Basi mimi ngoja niwahi hapo juu. Sasa hivi narudi maana siendi kukaa sana.
Basi sawa, kanisa nyumbani.
Haya, poa.
MAYRAH mwanangu, umepata bahati ya kipekee sana.
Ndio baba.
Hivi punde unakwenda kuolewa.
Ndio.
Sasa mwanaume anahitaji vitu vichache sana, yaani ni kumheshimu, kumjali na hata akirudi kazini hakikisha uvai ya ndani mwanangu.
Ndio. Sawa baba, nimekuelewa.
Sasa na unajua tena kitu kingine, hata ukipika ugali Mwiko ule usisahau kulambalamba.
Eh.
Usicheke.
Sawa baba.
Haya. Sasa na hii bahati wangepata wengine, dada zako hawa.
Ndio.
Hii ni ya kwako hii.
Sawa.
Usikilize maneno sawa?
Sawa, nimekusikiliza baba.
Sasa DJ, gusa kijiti huko. Nataka nione viuno jamani.
Kijiti akishikashika kimemchoma kimemtoboa wa mdondo wa mdondo huyo kuku wa madoa amaliza mikorogo ngozi kujikoboa akishikashika kimemchoma fulani mwisho wako barazani mfulani ushoga zamani kuyajua
Changamka, changamka wewe, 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 changamka.
kimemtoboa
Wewe, wewe DJ. Gusa, gusa, gusa kidude.
Karibuni wageni.
Asante sana.
Karibuni.
Mzee, shikamoo.
Maraba.
Karibuni wageni, karibuni.
Maraba wageni wangu.
Wazima vipi?
Asante dada. Saizi. Kwema hapo.
Kwema, karibuni sana.
Kwema kabisa.
Asante mzee wangu. Mzee wangu sisi ndio tumefika. Shughuli yetu ndio tuikamilishe.
Ninyi mlikuwa mnasubiriwa tu umati huu wote huu kwa ajili yenu bwana.
Shukrani sana mzee wangu, shukrani.
Mzee
Kijana kapoa kabisa.
kuja kwa ajili ya kumweza tuweze kuzungumza niweze kutoa mahari kwa binti yako MAYRAH.
Bwana hana tatizo kijana wetu, yani simple kabisa like that.
Yaani jambo la heri, mwanaume kujitoa bachela, jambo la heri. Hongera, nipe mgute mkono bwana. Akili zinachanganyikiwa.
Shukrani sana.
Sasa mjiandae, mnaona ugeni.
Baba. Baba samani. Nanikumbuka? Tulikutana pale dukani kwa Mangi. Mangi alikuwa hayupo. Nikawaulizeni mkaniambia hayupo.
Ndio.
Nakumbuka maneno mnayaongea?
Maneno gani wameongea?
Dada. Siku ambayo tumekutana pale,
Ndio.
baba alikuwa amekutuma. Mimi nilikuwa na mwenzangu kazini. Nakumbuka kunionyesha picha ya shemeji nilistuka.
Ndio.
Kuna maneno alikuwa anaongea.
Maneno gani sasa?
Baba wamesema huyu anamwambia mzazi kumsaidia kuja ukweni, lakini ikasema mpenzi MAYRAH anataka kumchezea, ana shida naye, anakuja kukosa kumlazimisha. Lakini ampendi amtaki.
Hapana. Hapana. Mmesema kweli maneno haya?
Ndio, samahani mzee, samahani.
Sasa sikilizeni wanangu. Kabla hawajamchezea mwanangu, inabidi mjipange mwashike. Uingiza ndani, tunaanza kuwachezea wao. Bonge zunguka huko.
Mzee hapana.
Shika wewe, shika.
Mzee.
Wewe, toka wewe, ingiza, ingiza, shika, shika, ingiza wewe, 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 ingiza wewe.
Mzee.
Ingiza, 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 ingiza wote hapo. Sasa tena ingia wewe, lazima uchezewe. Na hapa unachezewa mpaka asubuhi.